Mimi kama mama mzazi sikuridhika mtoto wangu kuoa mwanamke ambaye hawalingani umri.
Kwa nini sasa hujalizika mama?
Maana nimekwambia sikuipokea kwa sababu sikuridhika.
Kitu gani ambacho kinakufanya usilizike?
Hawezi kuoa mwanamke ambaye anamshinda umri. Yaani mtoto wa miaka 21 aende kuoa mwanamke wa miaka 49.
Lakini wanasema ndoa sio namba, yani umri hauhusiani kabisa na ndoa. Hawa wamependana, na nyinyi wazazi kama wazazi mnachotakiwa kufanya ni kuibariki tu ndoa hii ili waweze kuishi vizuri.
Siwezi kuibariki. Yaani siwezi, yaani hata kukupokea simu imekuishia. Mimi sitaki kusikiza maneno ya hao kabisa, sitaki.
Unajua so mzee wangu tu ni mzee wangu na ukoo wangu kwa ujumla hawakupendezwa na ndoa yangu kwa kuzingatia kwamba mke wangu ana umri mkubwa sana na mimi na umri mdogo. Unajua vitu vingine bro, nikisema niongee ile kiserious kabisa ndio kama vile nawakosea adabu ndugu zangu. Kwenye vitabu vyote vya dini, kitabu cha Biblia, Korani, hakuna kitabu kimechoandika kwamba umri huu na umri huu asifunge ndoa ama umri huu na umri huu afunge ndoa. Hapana. Hiyo miaka 18 ni sheria za nchi ili watoto wapate kusoma, si ndio hivyo? Wasizingatie vitu vingine, lakini hakuna sheria ya kidini imeandika kwamba umri huu na umri huu asifunge ndoa.
Mwanafamilia wa Maks Media, shukrani kwa wewe ambaye tayari ushakuwa memba wa Maks Media. Kama bado huja subscribe, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata exclusive interview za kijanja kutoka kwa watu mbalimbali. Siku leo tumefunga safari mpaka Buza kwa kijana wa miaka 21 na mama wa miaka 49. Unakumbuka 2021 headline katika mitandao ya kijamii zilizua gumzo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kijana huyu wa miaka 21 baada ya kumchumbia na kumuoa kabisa mama wa miaka 49. Wakafunga ndoa, akafanikiwa kufunga ndoa, na hivi sasa tumeamua kuwatembelea tufahamu maisha yao yapo vipi baada tu ya kufunga ndoa kwa mwaka 2022. Kaka, mambo vipi?
Fresh, niambie.
Kwema?
Kwema.
Hongera yako kwanza kwa mwaka 2022 na upo katika ndoa.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa?
Niko fresh.
Maisha nasema
Maisha kama unavyoona tuna enjoy maisha, tuna enjoy maisha ya ndoa. Ya mimi na mke wangu tunazidi kunawili, mke wangu naona anazidi kuwa kibonge. Tuna enjoy life, namshukuru Mwenyezi Mungu.
nazidi kunawiri.
Ya.
Mapenzi yameongezeka.
Mapenzi yameongezeka sana.
Shemeji, mambo vipi?
Poa, vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Tabasamu kwa mbali.
Sehemu ya maisha yangu
Wewe ni kufly.
sana.
Kwa mwaka 2022 tabasamu na hisi limezidi kuongezeka siku hadi siku kutokana na upo ndani ya ndoa kwa sasa.
Kweli kabisa. Na furaha siku zote za maisha yangu.
Kwa kitu ambacho Tanzania wakifahamu, mmeo ni mtu wa namna gani?
Mume wangu ana sifa zote. Nikiongea hivi nahisi unajua nini namaanisha.
Mmeo
Ana sifa zote.
na sifa zote.
Yeah.
Sifa kubwa ni ipi ambayo wewe unajivunia kuwa naye?
Ni upendo wake kwangu.
Upendo ndo umezidi kukuzidishia kwamba wewe ndo mama mwenyewe.
Yeah.
Okay, 2021 ulikuwa ni mwaka, naweza kusema mwaka wa mafanikio sana kwa upande wenu.
Ulikuwa ni mwaka wa mafanikio kwa sababu cha kwanza mimi kama kijana ndoto yangu ilitimia. Unajua ndoto ya kijana yote ni kuoa, na sio kuoa tu, ni kuoa kile anachokipenda na kilicho bora, si ndio hivyo? Kwa hiyo ndoto yangu ilitimia, nilifunga ndoa na mwanamke ambaye nampenda kuliko mwanamke wote kwenye dunia hii. Unaona vizuri. Kwa hiyo kwangu mwaka ule ulikuwa mzuri.
Mama, 2021 tunaonaje?
2021 au 2022?
2021
Kwamba ninauonaje?
ulionaje?
Ulikuwa ni mwaka wa furaha sana kwangu kwa sababu niliumaliza vizuri.
Na 2022 tumeanzaje?
Nimeuanza vizuri kwa sababu nilimaliza kwa furaha na nimeanza kwa furaha.
Okay, kuna baadhi ya watu wengi sana wamewachukulia negative fulani hivi baada ya wewe kufunga ndoa na kijana wa miaka 21, na baadhi ya watu wakasema bwana, hii ndoa yenu haiwezi kufika mbali sana. Haiwezi kufika mbali sana kutokana na umri Kutokana na umri huu na umri mkubwa, kijana na umri mdogo. Tuanzie hapa, watu wa namna hiyo tunawaambia.
Yaani watoe hiyo zana, kwa sababu umri ni namba tu, lakini upendo unabaki kuwa upendo. Haijalishi kwamba huyu ana umri gani na huyu ana umri gani. Kikubwa kwamba sisi tunapendana na tunaishi kwa furaha siku zote. Kwa hiyo wasitegemee kuona siku moja tunaachana. Sisi tunapendana na hatuachani. Malengo yetu kufanya maisha mpaka pale kifo kitakapotutenganisha kati yetu.
Ndoa yenu ilikuwa ni ndoa ambayo naweza kusema kwamba kuna baadhi ya ndugu hawakuweza kuhudhuria, especially upande wa mwanaume. Je, mmeliweka sawa ile?
Bado hatujaliweka sawa, lakini zimebaki siku chache sana kuliweka sawa hiyo.
Zimebaki siku chache sana kuliweka sawa. Blaza, kuna ugumu upi kwa mzee wako kutokukubali ndoa hii?
Unajua so mzee wangu tu ni mzee wangu na ukoo wangu kwa ujumla hawakupendezwa na ndoa yangu kwa kuzingatia kwamba mke wangu ana umri mkubwa sana na mimi na umri mdogo. Unajua vitu vingine bro, nikisema niongee ile kiserious kabisa ndio kama vile nawakosea adabu ndugu zangu. Kwenye vitabu vyote vya dini, kitabu cha Biblia, Korani, hakuna kitabu kimechoandika kwamba umri huu na umri huu asifunge ndoa ama umri huu na umri huu afunge ndoa. Hapana. Hiyo miaka 18 ni sheria za nchi ili watoto wapate kusoma, si ndio hivyo? Wasizingatie vitu vingine, lakini hakuna sheria ya kidini imeandika kwamba umri huu na umri huu asifunge ndoa. Ukija kuangalia kwa upande ndugu zetu Waislamu, si ndio hivyo? Umri wa Bi Khadija na Mtume Muhammad ilikuwa ni zaidi, ni ratio ya miaka 30 wametofautiana. Unaona vizuri? Lakini waliweza kufunga ndoa. Hiyo inamaanisha kwamba ni kitu ambacho ni cha halali kabisa. Yaani kama Mtume Mwenyezi Mungu Muhammad amefanya hivyo, umeona? Haya, mimi Isaac Kitenge ni nani? Kwa sababu ni mtume, mimi ni binadamu wa kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu wafikirie kwa upana zaidi, wakishafikiria kwa upana zaidi watapata jibu ambalo ni zuri na watabariki ndoa yangu. Yeah.
Mara ya mwisho kumpigia simu mzee wako ilikuwa ni lini na ulimpigia kuhusiana na nini? Na baada ya kumpigia, je, aliweza kupokea? Na kama alipokea, kitu gani ambacho kiongea zaidi kuhusiana na hii ndoa?
Mara mwisho kuongea na mzee ilikuwa ni mwaka jana, kabla ya nini? Kabla ya ndoa yenyewe. Na nilipoongea naye ilikuwa ni yani mzee aliwaka kinyama yani. Yani aliongea sana, alikemea sana hilo swala. Sasa nikamwambia mzee, hata ukiongea kwa ubaya ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu mwanamke mimi paka nafunga naye ndoa, nimekaa naye zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Na ndio mwanamke ambaye mimi nampenda kuliko mwanamke yoyote, na ndio mwanamke ambaye mimi namuona huyu kwenye maisha yangu mimi ananifaa kuliko mwanamke yoyote. Kwa hiyo mzee wangu ni jambo la kuja kubless tu, kubariki, mwisho wa siku maisha mengine yaendelee. Lakini ukisema kwamba utoe kauli ambazo sio nzuri, mwisho wa siku utakuja kunipa laana mimi mtoto wako, naweza nikapata madhara makubwa afu kabaki mwenyewe unajilaumu. Kwa hiyo ni jambo ambalo natakiwa wazee wangu wakae chini wafikirie, na ndugu zangu wote kwa ujumla wakae chini wafikirie, warudi nyuma, ile mipaka walioniwekea waiondoe, tumalize tofauti, maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo mzee wako tukiamua kumpigia simu sasa hivi anaweza akatubariki au akaibariki ndoa yenu ikaendelea tu. Yaani tukimuomba sasa, inabidi sasa tumuombe sisi kama waandishi wa habari ambao tumeweza kujitokeza kuhoji kutokana na maisha yenu sasa hivi, tuwaombe wazee wako, mzee wako kabisa aweze kuibariki, anaweza kukubali.
Mzee wangu kuongea naye sio shida, ongea naye, lakini katika kuongea naye sasa uwe makini, kwa sababu ni watu ambao washakuwa na hasira, umeona vizuri. Kwa hiyo uwe makini, mwisho wa siku isije katokea ta fulani akaja akatoa nini kauli ambazo ni sio nzuri, kwa sababu unajua bro, ni Maks Media na hii mic nyingine, nyinyi ni wakubwa sana, interview zenu mkiposti Tanzania na nje ya nchi zinafika, comment zinakuwa ni nyingi na views zinakuwa ni nyingi, si ndio hivyo? Kwa Watanzania au watu wengine ambao wako nje ya mipaka Tanzania, sija kuona kama mzee wake na Isaac Kitenge ameongea kauli hii na hii, inakuwa haileti maana nzuri. Umeona? Kwa kama mtaongea naye, jaribuni kuongea naye vizuri, mshepu hata maswali yenu kidogo, naye kidogo avutike vutike, inawezekana ikawa ni moja kati ya sababu ya amani kutokea kati yangu si mimi na mke wangu na wale ndugu zangu.
Eti shemeji, kumpigia mkweo Tusikie tu hata kidogo anazungumziaje kuhusiana na hiki ambacho nyinyi mmekifanya.
Yeah. Mnaweza mkawapigia lakini umakini kidogo, kwa sababu wale bado mpaka sasa hivi wanaishi katika hasira. Kwa hiyo ukimuuliza maswali magumu sana, mwisho wa siku unaweza ukashangaa anajibu majibu magumu sana. Kwa hiyo umakini wakati unampigia kuangalia swali gani ambalo unaweza kumuuliza.
Wewe binafsi uliwahi kuchukua namba yake labda kwa mmeo ili uweze kumpigia baada ya kuona kwamba kuna purukushani kubwa imeendelea, ukaamua kweli basi nijaribu na mimi niweze kumpigia?
Hapana, sijawahi kufanya hivyo baada ya kuona kwamba wamekuwa wakali sana. Mimi kama mimi peke yangu kuchukua simu kupiga sijawahi.
Okay, ngoja basi tujaribu kumpigia nadhani ili tujue tunafanyaje kama itawezekana wazee. Okay, tujaribu kumpigia hapa. Tunaweka loud. Inaita blaza. Sio kakimbia. Sio kanikimbia nikabaki na msala. Halo. Habari ya saizi? Kwema. Unaongea na Kalole kutoka Maks Media.
Eh?
Unaongea na Kalole kutoka Maks Media.
Nani?
Unaongea na Kalole kutoka Maks Media. Sasa hivi hapa tupo na IZ Kitenge pamoja na mke wake Bi Juliet. Na naongea na mamake IZ Kitenge au? Oh, okay, nadhani unafahamu kwamba IZ Kitenge mwanao sasa hivi ameoa. Halo?
Nakusikiliza.
Nasema nadhani unafahamu kwamba IZ Kitenge tayari kashaoa na mke wake wanaishi naye hadi hivi sasa. Wewe kama mzazi na IZ Kitenge, hii ndoa yako, hii ndoa ya IZ Kitenge umeipokea vipi?
Sijaipokea kwa sababu sikuridhika.
Hujaipokea kwa sababu hujalizika.
Ndio, mimi kama mama mzazi sikuridhika mtoto wangu kwa mwanamke ambaye hawalingani umri.
Kwa nini sasa hujalizika mama?
Maana nimekwambia sikuipokea kwa sababu sikuridhika.
Kitu gani ambacho kinakufanya usilizike?
Hawezi kuwa mwanamke ambaye anamshinda umri. Yaani mtoto wa miaka 21 aende kuoa mwanamke wa miaka 49.
Lakini wanasema ndoa sio namba, yani umri hauhusiani kabisa na ndoa. Hawa wamependana, na nyinyi wazazi kama wazazi mnachotakiwa kufanya ni kuibariki tu ndoa hii ili waweze kuishi vizuri.
Siwezi kuibariki. Yaani siwezi, yaani hata kukupokea simu imekuheshimia. Mimi sitaki kusikiza maneno ya hao kabisa, sitaki. Sitaki kusikiliza habari zao. Wewe kama ni mtoto wako ameenda kuoa mwanamke ambao walingani umri, keaje?
Jamani mama, huyu kijana amempenda sana mke wake na mke wake pia amempenda, na wanatarajia hivi karibuni ninavyokuambia, huenda ukasikia chochote kuhusiana, labda ataweza kupata mtoto, lakini itakuwa vibaya sana kama mzazi hujalizia hili. Halo.
Nimesema hivi mtangazaji,
Ndio.
mimi kama mama wa IZ Kitenge nimekwambia sikuliachi hilo swala na sitoliachi na sitolichangia hoja hilo swala lao, sikuliachi. Mimi yule ni mtoto wangu wa kwanza, hawezi kwenda kuwa mwanamke ambao hata mimi mama yake niliyomzaa sina huo umri. Haya, mimi na huyo mama nikikutana naye, yeye ndiye ataniamkia au mimi nitamwamkia?
Kwani mama wewe una miaka mingapi?
Hiyo sio kazi yako mtangazaji, ila mimi nimekwambia hivyo, sina umri wa huyo mama. Sasa mimi na yeye tukikutana naye, yeye ndiye atanisalimia, ataniamkia au mimi nitamwamkia? Kwa hiyo mimi sikuliachi na wala sitoliachi.
Lazima atakuamkia kwa sababu wewe ndio mkwe wake.
Hawezi kuniambia kwa sababu ananishinda umri. Ataniamkiaje ananishinda umri mimi?
Lakini kiheshima lazima kuamkie.
Hapana, mimi wewe simtambui kama mkazana wangu.
Okay, Isaac Kitenge hajalalamika chochote kuhusiana na mke wake kwamba kuna mambo mabaya ambayo anamfanyia au hampendi au nini na nini, lakini Isaac Kitenge anasema bwana, mimi mke wangu ananipenda na huyu ndio mke wangu, wazee hadi wafanye nini, itabaki tu kuwa mke wangu. Kwa nini msilizie tu ili iwe ndoa halali?
Yeye kama ameona, yani anaona kama huyo mwanamke anamfaa ni yeye, ila mimi kama mama yake sikuliaki na wala sitoliaki.
I say, da. Sasa kwa upande wako umesema hivyo. Je, kwa upande wa baba mmeo naye atakuwa na maneno kama haya?
Siwezi jua, labda mumpigie simu msikilize, ila mimi kama mama sikuliaki hilo swala na wala siwezi kuliaki na wala siwezi kukubali mtoto wangu aendelee kuishi na mwanamke wa miaka 49. Mimi kama mama siwezi kuliaki.
Tunashukuru sana. Nadhani umemsikia mama akiongea maneno mazito kidogo.
Kiukweli inauma na inaumiza sana kuona kwamba hii ni ndoa ni jambo la heri na yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, na hata vitabu vya dini vimesema kwamba mtu anapofunga ndoa milango ya baraka inafunguka, si ndio hivyo? Malaika wa heri wanashuka kuja kubariki. Alafu mzazi, mnajua mzazi ni Mungu wa pili duniani kwa mujibu wa vitabu vya dini, si ndio hivyo? Alafu unapoona mzazi wako anakaa mbali na wewe, anajitenga na anatoa kauli ambazo sio nzuri kama hizo ulizozisikia, kikweli inauma sana. Lakini unajua mimi bro, mimi naamini Mungu. Yaani mimi naamini Mungu tu. Mimi nakesha kila siku, nafunga na kuomba.